Sifu Yesu Kristo. Tutafungua somo letu la siku hii ya leo kwa sala fupi, alafu tutaendelea. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, watie mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi itageuka. Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima na faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuja kwako jioni hii ya leo tukikushukuru kwa kutufadhilia siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa kutuleta pamoja katika somo la leo tunapoendeleza mafundisho ya Biblia Takatifu. Tunakuomba Roho wako Mtakatifu akapate kutufunulia, atujaze na hekima tunayohitaji ili tuendelee kuelewa neno lako na tupate kulitumia katika maisha yetu ya kila siku. Bariki hata wale wote ambao wako njiani kuelekea mahali hapa kwa ajili ya neno lako la siku ya leo. Tunakuomba baada ya haya yote, Baba mwema, neno hili likapate kukaa katika maisha yetu, tukapate kuliweka katika mazoezi yetu ya kila siku, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunapoendelea na mafundisho haya ya Biblia Takatifu, tunaendelea sehemu hii ya wito wake Abrahamu, jinsi alivyoitwa na Mungu na kuelekezwa katika nchi ambayo Mungu alikuwa amemchagulia, ambapo ni sehemu ya baraka zile ambazo Mungu alikuwa amemwekea baba yetu Ibrahimu. Na mwalika mwalimu wetu wa leo ili apate kutuendesha katika zoezi hili la siku ya leo.
Karibuni kwa mchakato na mwendeleo wa mafundisho yetu ya Biblia. Leo tunaendelea bado kuangalia wito wa Abrahamu. Juzi tuliona mwalimu wetu alituelekeza jinsi Mungu anavyoendeleza mpango wake wa wokovu. Baada ya mwanadamu kumkosea Mwenyezi Mungu kwa kuanguka katika dhambi na hata baada ya kuadhibiwa kidogo, baadaye tunaona Mungu anaendeleza ama anaanzisha mpango wake wa wokovu ambao baadaye utatimia kwa ujio wa Yesu Kristo. Kwa hivyo mpango huu mzima unaanza kwa wito wa Abrahamu. Juzi mwalimu wetu alituelekeza jinsi Abrahamu alivyoitwa na Mwenyezi Mungu kutoka kwa nchi yake, akaambiwa aende kwa nchi nyingine, nchi ambayo Mwenyezi Mungu atamwelekeza. Na tunapoona wito huu wa Abrahamu pamoja na wito wetu sisi ambao tumeitwa kwa wito mbalimbali. Abrahamu anapoitwa si kwa sababu yeye ana vipaji tofauti na wengine, bali kwa sababu Mungu anataka kumtumia katika mpango wake wa wokovu. Hivyo basi Mungu hutuita katika njia mbalimbali na hutuita mahali pale pale tulipo. Abrahamu alikuwa ni mchungaji, naye akaitwa na Mungu pale pale na akasikia wito ule na akauitikia. Sasa leo tunamwona Mungu akimwambia Abrahamu, acha. Neno acha nchi yako. Anapoambiwa kuacha katika wito ili Mwenyezi Mungu akutumie katika mpango wake, hatuna budi kuacha mambo fulani fulani, mambo ambayo tunayathamini, mambo ambayo tunayaona ni ya maana zaidi, ili tuweze kutumika katika mpango mzima wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Abrahamu anaambiwa na Mungu, acha nchi yako, acha nyumba ya baba yako, familia yako, desturi zako. Yaani kwa ufupi Mungu anamwambia aache vitu vyote ambavyo vilikuwa vinampa furaha na usalama, vitu ambavyo alivithamini sana, Mungu anamwambia aviache.
Mfano mzuri tunauona wa wito wa siku ya leo ni wa mapadri wetu. Ukiangalia mapadri wameacha familia zao, wameacha mambo ya kidunia. Wangekuwa ni baba wazuri, waume wazuri wa wake zao, lakini Mwenyezi Mungu akawaita nao wakaitikia wito huu. Kumbuka wameacha hayo yote, hata utajiri wa kidunia. Wameamua kuja kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika wito wote ule lazima tujiachilie mikononi mwa Mwenyezi Mungu jinsi alivyofanya Abrahamu. Kwa hivyo Abrahamu anakubali kitu ya kwanza, anaambiwa acha, na anapoviacha vile vingine anaambiwa nenda. Aende wapi? Nenda katika nchi nitakayokuonyesha. Yaani aende asikokujua, akitumainia uongozi wa Mwenyezi Mungu. Tutakapoitwa ama tunapoitwa na Mwenyezi Mungu, twapaswa pia kujiachilia kwake atuongoze yeye mwenyewe jinsi anavyotaka kututumia ili kuweza kutimiza mpango wake mzima. Kwa hivyo Mungu alitaka Abrahamu aachane na mambo fulani na awe tayari kubadilika, awe tayari kuacha kitu kizuri na kilicho bora. Kumbuka kitu ambacho umekijenga kwa muda mrefu, familia, ule undugu, ule ujirani, mali yake yote, lakini Mungu anamwambia acha hivyo vyote. Kwa hivyo Mungu anahitaji imani na uaminifu mkuu kutoka kwa Abrahamu, na hakika ndivyo Abrahamu alivyovifanya. Akawa mwaminifu kwa wito huu wa Mwenyezi Mungu na akawa na imani kwamba hata ninapoenda yule ambaye ameniita atanihudumia. Nakumbuka Abrahamu alikuwa hajamfahamu Mungu. Abrahamu hakuwa na mazoea huyu Mungu. Kumbuka pengine walikuwa na miungu yao, lakini sasa anapoitwa yeye anaitikia tayari kwa wito huu wa Mwenyezi Mungu. Na Mungu anamwahidia Abrahamu ahadi fulani kwa sababu ameitikia wito wake. Kumbe tunapoitikia kutumika na Mwenyezi Mungu, tunapoitikia wito wake, vile vitu vyote ambavyo tulikuwa tunavitaka kumbe tunaweza kuvipata. Abrahamu anaambiwa na Mwenyezi Mungu, nitakubariki na kufanya jina lako liwe kuu. Jina kuwa kuu linaambatana na mambo fulani fulani. Baraka inaambatana na mambo fulani fulani. So Mungu alimwahidi nchi na uzao mkubwa, uzao anaofananisha na mchanga wa baharini, uzao anaofananisha na wingi wa nyota angani. Vitu ambavyo Abrahamu alitamani sana. Alitamani kuwa na uzao. Kumbuka alikuwa hana mtoto. Alitamani pia kuwa na mali nyingi, na Mungu anamwahidia hizo tayari. Abrahamu basi akaenda na alimwamini Mungu kabisa. Tunaweza kusema alikuwa na imani pofu, yani aliitikia bila kumuona Mungu, aliitikia sauti tu. So hili si jambo rahisi, hasa ikieleweka kwamba Abrahamu hakumjua Mungu, huyu Mungu hapo mwanzoni. Na ni vipi basi angeamini kwamba yule anayemwita ni Mungu wa kweli? Je, alikuwa ni mtu wa kawaida au ni mtu ambaye amejivalisha ngozi au amejifunika? Au je, kweli alikuwa ni Mungu? Lakini akajisalimisha kweli kwa wito huu wa Mwenyezi Mungu na akamfuata. Akaenda katika nchi ya Kanani mpaka Shekemu, ambapo alijenga madhabahu na kulita jina la Bwana. Anapojenga madhabahu, anajenga madhabahu yale kwa sababu Mungu amemtoa mahali alikuwa anaishi na anamfikisha mpaka nchi ambayo alikuwa amemwahidia. Na kwa tendo hili Abrahamu anaonyesha kwamba ameacha ibada zake za zamani. Kumbuka nimesema hapo mwanzoni alikuwa na miungu yao kule alipokuwa anaishi. Sasa anaanza kumtolea Mungu, anamjengea Mungu madhabahu, na kwenye madhabahu haya anamtolea sadaka. Kwa hivyo Abrahamu tayari ameacha. Kumbuka ni baadhi ya mambo anaendelea kuyaacha. Naye akamwabudu Mungu wa kweli, na Mungu akawa rafiki yake, akawa ni mtu wa karibu, akamwongoza Abrahamu kutoka upagani akaingia kwa imani ya Mungu, akaacha imani ya miungu mingi, akaelekea kwa imani ya Bwana Mungu mmoja.
Katika sura ya 12 mstari wa 10 mpaka 22, kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 10 hadi wa 22, Mungu anamlinda Abrahamu na mkewe Sara wasije wakadhulumiwa kule walipokuwa. Na Abrahamu anatunga hadithi fulani ama anasema kwamba yule hakuwa mke wake, alikuwa dada yake. Na kwa maneno hayo mke wake analindwa na Mwenyezi Mungu. Malaika, Mungu anatuma malaika wapate kumlinda huyu mke wake asije akadhuriwa. Na mengine mengi, mashambulizi mengi Mungu aliwalinda. Hasa walipokuwa kule Misri, Abrahamu alionyesha kujipenda. Pengine kama mwanadamu tunaweza tukaona kwamba Abrahamu alionyesha kujipenda yeye mwenyewe peke yake bila kumthamini mke wake. Lakini pia huo ulikuwa ni mpango wa Mungu ili aweze kumlinda Abrahamu na pia aweze kumlinda mkewe Sara. Kwa hivyo alimwita na akamwambia kwamba atamsaidia katika udhaifu wake. Mungu anamwita mtu na anamsaidia bado katika udhaifu wake, na ndivyo inavyofanyika. Mungu anapotuita haondoi ule udhaifu, bali anatafuta suluhu ya ule udhaifu. Baadaye tutaona kwa mfano, tutakapochambua kitabu cha Kutoka, tutaona Musa akiwa na udhaifu wa kutoongea ama akiwa na kigugumizi, lakini Mungu anapomwita bado yeye haondoi udhaifu ule, bali anamtafutia suluhu na kumpatia kakae kama mnenaji. Vivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Abrahamu. Anaitwa na unyonge wake, lakini Mungu anampatia suluhu, anaweza kumlinda. Katika sura ya 13 Abrahamu anaonyesha wazi kwamba yeye ni mnyenyekevu na pia ni mpenda amani. Wakati unapotokea mzozo wa malisho kati yake na binamu yake Loti, anaamua watengane. Na katika kutengana huku anamwambia binamu yake achague mahali atakapoenda. Ingawa Abrahamu ndiye mkubwa wa Loti, anampa Loti nafasi ya kuchagua kwanza sehemu ambayo alikuwa anapenda kwenda. Kwa hivyo wako katika nchi ya ahadi, wanapoendelea na wanapoendelea kuishi pale, Mungu anawabariki na mifugo wengi na mali nyingi. Sasa wafanyikazi wa Loti na wafanyikazi wa Abrahamu au wachungaji wao wakaanza kuzozana juu ya malisho au sehemu za kulishia mifugo wao. Ili kutatua mzozo huu, kwa sababu Abrahamu ni mtu wa amani, hataki wazozane, watu wa familia moja wazozane, basi anampatia Loti nafasi, anamwambia chagua, ukienda sehemu ya mashariki, basi mimi nitaenda sehemu ya magharibi. Ukienda sehemu ya magharibi, nitaenda sehemu ya mashariki. Hii ni nafasi ya kipekee ambayo anampatia Loti. Hapa hatari ilikuwa kubwa kwamba Loti angeweza kuchagua nchi ya Kanani, lakini Mungu analinda ile nchi aliyomwahidia Abrahamu, na Loti anachagua bonde la Yordani. Kwa hivyo mpango wa Mungu, Mungu akishaweka ahadi yake, basi itaweza kutimia. Kile ambacho Mungu alitupangia mimi na wewe bado kitatimia. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuja kukizuia. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, tuendelee kubaki kuwa waaminifu kwa ahadi za Mwenyezi Mungu. Baada ya hayo tunaona sasa kwenye sura ya 15 Mungu anaweka ahadi na Abrahamu, ama anaweka agano kwamba nimekutoa katika nchi ambayo ulikuwa unaishi na watu wako, nimekuleta kwa nchi hii ambayo nimekwambia utakuja. Sasa ili kuhakikisha kwamba nami nabaki mwaminifu kwa ahadi zangu, wanaweka agano. Mungu anaweka agano kati yake na Abrahamu mtumishi wake. Kwa hivyo Mungu anafanya upya ahadi alizompa wakati Abrahamu alikuwa akitoka nchi ile. Lakini imani ya Abrahamu hapa inajaribiwa, na kutimizwa kwa ahadi kunacheleweshwa sana. Kumbuka Mungu anamwambia utakuwa baba wa mataifa, lakini Abrahamu anaendelea kuzeeka. Kwa Kwa hivyo Mungu anachelewesha ahadi hii, lakini anapoichelewesha bado anabaki kuwa mwaminifu. Ndio maana tunaambiwa tusijali, haijalishi kwamba umefika miaka mingapi, kama Mungu ana mpango wake bado utatimia. Kwa hivyo Abrahamu anamkumbusha Mungu kwamba mimi sina mtoto, lakini Mungu anamhakikishia kwamba atampa uzao mkubwa. Hapo katika sura hii ya 15 Mungu anafanya agano, na ili kuthibitisha kwamba ahadi alizoweka na Abrahamu atazitimiza. Kwa agano hili Mungu anaonyesha kwamba yeye atakuwa mwaminifu kwa ahadi alizompa Abrahamu. Kazi ya Abrahamu au upande wake ulibaki ni kuamini tu. Kwa hivyo Mungu ametuahidia ahadi nyingi, kinachodaiwa kwetu ni kuamini peke yake. Katika sura ya 17, kama ishara ya ukumbusho wa agano hilo kati ya mwanamume mzao wa Abrahamu, lazima atairiwe. Kwa hivyo hii ikawa ni sehemu ya agano kati ya Abrahamu na Mwenyezi Mungu. Tohara sasa inakuwa ni ishara ya kuwa mwanachama wa taifa la Mungu. Tohara hii itakuwa ni utangulizi wetu katika Agano Jipya, ambapo baadaye tutaona tohara hii itakuwa sawa na ubatizo, ili tufanyike kuwa wana wa Mungu ama tuingie katika taifa la Mungu, basi ni sharti tubatizwe. Abrahamu na uzao wake ilikuwa ni sharti watairiwe. Kwa hivyo Mungu anabadilisha jina la Abrahamu kuwa Abrahamu. Kwa hivyo katika agano, katika ubatizo tunapewa majina mapya au tunapewa majina kwa sababu Mungu anatufahamu kwa majina. Mungu anamwita Abrahamu, anampatia jina Abrahamu, na mkewe Sarai anampa jina Sara. Kwa hivyo sasa wameingia rasmi katika taifa la Mungu, ili kuonyesha kuwa wote wawili ni vyombo vya Mwenyezi Mungu na ni vyombo ambavyo Mungu atavitumia kutimiza mpango wake wa wokovu. Yaani Abrahamu atakuwa baba wa taifa kubwa. Katika sura ya 18 tunaona kuwa kweli Abrahamu alikuwa rafiki wa Mungu. Mungu anamtembelea hemani mwake, na kutembelewa na Mwenyezi Mungu ni ishara ya unyenyekevu. Mungu anajinyenyekesha. Badala sisi tumwendee Mungu, Mungu anatujia. Na hata akamwelezea Abrahamu nia yake ya kuangamiza Sodoma na Gomora kwa ajili ya uovu wake. Sodoma na Gomora ilikuwa na uovu mkubwa mno. Kwa hivyo Mungu anakuja kuzungumza au anakuja kumpasha habari huyu rafiki yake Abrahamu. Ni nadra sana kuona hali hiyo kwamba mkubwa anamwendea mdogo, lakini kwa Mungu ndivyo ilivyo. Mungu anakuja kwetu. Ndio maana baadaye ameanza mpango huu wa kuja kwetu kwa kuongea na Abrahamu, kwa kuwa rafiki na Abrahamu, na hatimaye mpango huu wa kuja kwetu kabisa utatimia kwa ujio wa Yesu Kristu. Kwa hivyo Abrahamu hapo mwanzo alifikiri kwamba Mungu angetimiza ahadi yake ya kumpa uzao kupitia Ismaili, yaani mtoto wa Hagari ambaye alikuwa ni mjakazi wake. Lakini Mungu alimpa mtoto kupitia kwa Sara ili mpango wake utimie. Isaka anapozaliwa sasa anakuwa ni mtoto mteule, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni mtoto anakuwa mteule wa kutimiza mpango wa Mungu, na ukiangalia anazaliwa katika uzee wa wazazi wake. Kwa macho ya kibinadamu na uwezo wa kibinadamu hawangefikiriwa kwamba wangeweza kupata mtoto. Sara alikuwa ashapita siku zake tayari, Abrahamu amezeeka, lakini bado Mungu anatimiza mpango wake. Kwa hivyo alizaliwa kwa msaada wa Mungu. Mtoto huyu ni mteule, a special child. Ni mtoto mteule kwa sababu anazaliwa katika uzee. Anazaliwa kwa nguvu za Mungu kwa sababu kibinadamu tayari uwezo huo ulikuwa hauwezekani. Sara tena alikuwa tasa, kumbuka. Kwa hivyo kama alikuwa tasa na pia uzee umemwingia, basi mtoto huyu kuzaliwa kwake ni kwa namna ya kipekee.
Kibinadamu hakukuwa na tumaini la yeye kuzaa. Huyu mtoto ndiye ambaye Mungu angemtumia kuendeleza mpango wake wa uokovu. Kwa hivyo Mungu alijaribu imani ya Abrahamu kwa kumwambia Abrahamu amtoe Isaka sadaka. Na sadaka hii ingekuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Na ili sadaka ikubaliwe na Mwenyezi Mungu, sadaka ni lazima ibadilishwe. Yaani ni lazima uhai wa Isaka ungetolewa kwanza, ndipo aweze kuteketezwa juu ya madhabahu, ndipo Mungu aweze kupokea. Ndio maana hata mnaona katika ibada ya misa sadaka huwa inabadilishwa, mkate na divai. Padri anapozipokea, kuna sala anapoomba, sala ile inashukia vipaji vile na inageuka sasa inakuwa mwili na damu ya Yesu Kristu. Kwa hivyo sadaka hii ilipaswa iteketezwe ili Mungu aweze kuipokea. Kwa hivyo ingekuwa muhimu kuelewa kwamba Abrahamu aliishi kati ya Wakanani ambao waliwatolea miungu yao sadaka za watoto, sadaka za binadamu. Kwa hivyo Mungu pia anajaribu imani yake. Je, na wewe utanitolea mtoto wako kama sadaka kama hawa Wakanani ambao tayari wao walikuwa ni wapagani? Lakini Abrahamu anatii kwa sababu aliyemwambia ni Mungu. Kwa hivyo ingawa mwandishi wa kitabu hiki hajatueleza huzuni ambayo Abrahamu aliipata wakati anapoambiwa atoe mtoto wake, lakini twaweza kufikiri na kuona jinsi gani Abrahamu alichanganyikiwa na uzito wa moyo aliokuwa nao. Mungu amekwambia kwamba atakufanya kuwa mzao, baba wa mataifa. Amekupatia uzao, lakini baadaye tena anakuambia huyo huyo mtoto umtoe awe sadaka. Je, huo mpango utaendelea vipi? Lakini imani ya Abrahamu ilikuwa thabiti, na ndiposa basi anaamua kutii sauti ya Mwenyezi Mungu na kwenda kumtoa mwanaye kuwa sadaka. So licha hayo yote akamtii Mungu. Mungu akamwambia, mchukue mwanao mpendwa, ukanitolee sadaka ya kuteketezwa. Na Abrahamu aliamini kwamba Mungu angetimiza ahadi aliyomwapia, kwamba licha kwamba Mungu amesema nimtolee sadaka, pengine atanipatia mtoto mwingine. Kama amenipatia huyu katika uzee, pengine atanipatia pia mtoto mwingine. Kwa hivyo licha ya agizo hili la Mungu la kumtoa Isaka kama sadaka, malaika wa Bwana alimzuia Abrahamu asimuumize mtoto wake, na badala yake akamwonyesha mwanakondoo ambaye Abrahamu baadaye alimtoa kama sadaka. Licha ya kutumia sadaka ya Isaka kama njia ya kumjaribu imani ya Abrahamu, Mungu alimfundisha Abrahamu na uzao wake kwamba yeye hapendezwi na sadaka za binadamu ama zinazowatoa wanadamu kama sadaka kuwatoa uhai. Kwa hivyo sadaka ya kuwatoa watoto si halali. Ndilo funzo pia Mungu Abrahamu anajifunza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu anampatia Abrahamu sadaka ya mwanakondoo ambayo alimchinjia Mwenyezi Mungu. Kumbe hata vile tunavyomtolea Mungu sadaka vyatoka kwa Mungu. Huu ni mfano mzuri. Alipoangalia tu nyuma akaona mwanakondoo. Malaika alimwambia angalia, na kweli anapoangalia anapata mwanakondoo na hatimaye anamtolea sadaka. Kumbe tunahitajika kuwa na nia safi tunapotaka kumtolea Mungu. Ukiwa na nia safi, Mungu atakupatia kile cha kumtolea. Kwa hivyo Mungu alikuwa amemchagua Abrahamu kuwa chombo chake cha kulinda taifa lake. Alimpenda sana Abrahamu na alimlinda na kumwongoza na kumpa neema alizozihitaji ili aweze kuitikia mwaliko wa Mungu. Kwa hivyo aliendelea kumpa neema kila wakati ili aendelee kubaki katika ule wito. Kumbuka, unaweza kaitwa ukaitikia na ukakataa mwito, au ukapotelea njiani katika mwito huo, lakini neema alizompatia Abrahamu zilimwezesha aendelee kubaki katika mwaliko huo, kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu. Abrahamu aliitikia mwaliko wa Mungu na aliendelea kukua katika urafiki na Mungu Na hasa tunaona jambo hili wakati Mungu alimtembelea Abrahamu katika mwaloni wa Mamre. Tunaiona katika sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 33. Urafiki mzuri, rafiki wa Mungu, mwandani wa Mungu. Mungu anamtembelea tena katika mwaloni wa Mamre. Tukipata nafasi twende tusome sura hiyo ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 33. Basi tutaendelea tena juma lijalo, tutaweza kuona au kujifunza ni nini kutoka kwa Abrahamu na Mwenyezi Mungu katika tukio hili la wito wake. Tutapata kujifunza machache ama kama tathmini yetu ya wito wa Abrahamu. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.